Lazima watawala wajue tunawaamini. Tunawaamini kwa maana ya kutupa hatima yetu kubwa. Wawe na maono ya muda mrefu, wawe na mwelekeo wa muda mrefu. Tuone wamepanga nini kitatusaidia kumaliza shida ya maji kwa Watanzania, hata kama sio leo, sio kesho, lakini baada ya miaka mingapi kila nyumba itakuwa na umeme? Kwa maono yapi? Mataifa mengi duniani hata yanayowekeza mikataba wanalenga kuongeza ufanisi, wakilenga kuinua maisha ya mtu mmoja mmoja. Hata hii mnawekeza, bado kodi inazidi kuongezeka, bado nchi inazidi kukopa. Kila bajeti, kila mwaka wanaongeza tu. Kwenye simenti wameongeza 100, kwenye mafuta wameongeza, kwenye sukari wameongeza nini jamani, umewekeza bandari zetu, tuone effect ya moja kwa moja maisha ya mtu, tusikie bandari imewekezwa, ndugu zangu, unga umepungua, unao shilingi 500 kilo. Na mtu atapinga hapo? Lakini kuna neno uwekezaji, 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 mali zinaondoka, lakini mambo maisha hayabadiliki. Watoto bado wanakaa chini mpaka leo. Mataifa mengi yalikuwa ni mipango yao, wanaamua tuteseke kwa muda mfupi, lakini baada ya miaka 10 kila nyumba itakuwa na paa la bati, kila familia itakuwa na bomba la maji, kila nyumba itakuwa na umeme, kila mtoto Tanzania atasoma mpaka chuo kikuu bure. Haya malengo hayapo, ila mali zinaondoka tu. Ndio maana nakwambia serikali na Mungu na maisha yetu ya kila siku haviko mbali. Mnazidi kukopa. Ndugai alisema kwamba ni afadhali tusikope, tuchangishane ndani kwa ndani, humu ndani maisha yaendelee, lakini huku hatudaiwi. Huku unadaiwa, huku unamkamua mtu, huku unauza.